Tarehe 20 ya mwezi wa 11 2018, siku ya Jumanne tulivu kabisa, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti hili la Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa, unasema jinsi Stars inavyoweza kufuzu AFCON kiulaini. Jinsi Stars inavyoweza kufuzu AFCON kiulaini. Amunike achimba mkwara, nidhamu ya mweka pabaya Banda, kipigo cha muibua Maximo, Pashonono zatajwa kuibeba Lesotho. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba kumaliza biashara mapema. Ni biashara gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Luka Modric hana hofu na Ballon d'Or. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wawili wakiwania mpira hapa. Habari nasema mchezaji wa Namungo FC Reliant Lusajo kushoto akimiliki mpira mbele ya Juma Abduli wa Yanga katika mechi ya kirafiki iliyochezwa kwenye uwanja wa Majaliwa katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kibarua cha Amunike njia panda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tarimba asema sitachukua fomu kugombea Yanga. Sitachukua fomu kugombea Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba mambo safi, Mbabane hawatoki. Ni Simba itakapokutana na Mbabane Swallows tarehe 27, tarehe 28 ya mwezi huu wa 11. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji African Sports wamwaga machozi. Wamwaga machozi kwa sababu gani? Kuweza kujua kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima Jumanne tarehe 10, tarehe 20 ya mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amunike akemea Usimba Stars. Hawa Mbogo asema jukumu la kupanga timu ni lake. Abdibanda nidhamu ya Mponza Lesotho. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwakyembe ataka Watanzania watulie. Na habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania Daima linapamba na nasema Sarri amfagilia Mourinho kinoma. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Sarri ni kocha wa Arsenal amemfagilia Mourinho kinoma. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema uchaguzi Yanga bado kaa la moto. Uchaguzi Yanga bado kaa la moto. Wanachama waweka msimamo wa mwenyekiti benchi la ufundi laomba. Basi kwanza kujua kwamba benchi la ufundi limeomba kitu gani, utabidi ununue gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amunike atetea upangaji kikosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Griezmann asema Messi chanzo kukataa kutua Barcelona. Yani Griezmann. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema siri yafichuka kipigo Stars. Ni siri gani hii ambayo imefichika nyuma ya kipigo cha Stars huko Lesotho? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi utaweza kufunuliwa kwa undani zaidi, ambapo Taifa Stars iliambulia kipigo cha goli 1-0. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji Stars wamwanika Amunike. Gazeti hili la Mtanzania Jumanne tarehe 20 mwezi wa 11 2018 kuwa wachezaji Stars wamwanika Amunike. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge washindana kuicheza kwaito. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti likipamba na habari kubwa nasema Yanga bado moto, Tenga apewa mzigo, Waziri Mkuu Majaliwa aingilia kati ishu nzima, fomu nazo zawa moto. Ni wakati Jumapili ligi kuu Tanzania bara, ni wakati ligi kuu Tanzania bara Alhamisi Novemba 21 ikiendelea, ambapo Yanga Sports Club itapambana na Mwadui saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga, wakiwa ni wageni katika uwanja huo wa CCM Kambarage kwa mkoani Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kapombe amtibua Ose Msimbazi.
Asema kuwa ametupa pigo kubwa na sasa nahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United Real Madrid wavamia EPL. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema mgogoro chanzo cha kipigo Stars. Hayo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa hapa ya Yusufu Manji. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema huzuni, Mane atukana na mashabiki Senegal wamwaga machozi. Mane atukana na mashabiki Senegali amwaga chozi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Juventus yaanza kumtega Aaron Ramsey. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji asema sijaona mchezaji Yanga. Adai nyota wote Jangwani hakuna mwenye namba Msimbazi. Amtaja anayemuumiza kichwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Banda katimuliwa Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 3, jibu utalipata hapo kuwa kama Banda ametimuliwa ama la. Habari nyingine katika gazeti nasema Samatta kuzidi kuoga noti Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema milioni 40 kumngoa Ambokile Mbeya City. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumanne tarehe 20 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti ambayo inapamba gazeti hili nasema Yanga waifuata Mwadui kibabe, yaondoka usiku mnene full mziki, ajibu apania kuzidi kumuumbua Amunike. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumanne. Wachezaji Stars walia na Amunike. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mastaa Barcelona Bayern watamani Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Bingwa Jumanne tarehe 20 mwezi wa 11 2018. Na upande wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema mjipange, mabosi Chelsea waingia msituni, Pulisic Fekir ndani Januari. Na habari nyingine katika gazeti nasema LeBron atupia vikapu 51 kuiua Miami Heat. LeBron atupia vikapu 51 kuiua Miami Heat. Na habari nyingine katika gazeti nasema Modric wala haiwazi Ballon d'Or. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mastaa Barcelona Bayern waitamani Arsenal. Habari nyingine katika gazeti nasema Casillas aibuka aomba kazi Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Basi baada ya magazeti hayo nikusomee vibonzo vya siku ya leo katika magazeti haya ya hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la kwanza ni gazeti Mtanzania lenye likiwa na kibonzo cha jamaa mmoja anaitwa Wakudata. Wakudata kule amedata. Yeye amekaa hapa na msichana na mrembo mmoja hivi. Wamekaa hapo wanazungumza. Mrembo anamwambia Wakudata, si ulisema nikikupenda utanipa kadi yako? Wakudata anajibu anasema of course. Mrembo sasa anafurahi anamwambia je, oh jamani, ya benki gani? Wakudata alichomaliza akasema ya kliniki ujue umri wangu. Huyo kweli ni Wakudata. Amwambia kadi ya kliniki ili aweze kujua umri wake. Haya. Na katuni nyingine ni katuni ya Mwagito katika gazeti la Bingwa. Mwagito yeye katika gazeti hili yuko na bouncer mmoja mkubwa kabisa hapa akiwa na six packs zake. Unaweza kumuona katika picha hii. Sasa Wakudata yeye amevaa boshori lake la yale ambayo anavaliwa mara nyingi huwa anavaa marasta. Yeye anamwambia huyu bouncer, anamwambia hebu tuachane kwanza na mambo haya ya ngumi. Hivi Stars wameshaanza kuzitapika zile milioni 50? Namuuliza huyu bouncer. Bouncer anajibuje? Ndio kilichokuleta? Basi hicho ndicho alichomjibu huyu Mwagito baada ya kumuuliza kama Stars wameanza kutema zile milioni 50 walizopewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maandalizi dhidi katika mchezo dhidi ya Lesotho ili waweze kuwatoa Lesotho, lakini matokeo yake wameweza kufungwa. Bouncer anamwambia tu hicho ndicho kilichokuleta, ndio kilichokuleta. Basi hizo ndio katuni za siku ya leo katika magazeti haya ya leo hapa nyumbani Tanzania. Na hizo ndio habari kubwa ambazo zimetawala magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 11 2018.